Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni muda mzuri sana ambao Gilly Bonny Online TV tunapita katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutizama kile ambacho kimeandikwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa kama ilivyo kawaida yetu. Na sasa tunaikamata tweet ya katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaitwa Dr. Vincent Mashinji. Ana tweet: nimeisikiliza kwa makini hotuba ya katibu mkuu CCM. Mambo matatu ameyasisitiza, nayo ni kuhusu Mheshimiwa Lissu, vyombo vya ulinzi na mitaala ya elimu. Nimkumbushe tu kwamba kuna kuongea kwa kuwa kuna jambo la kusema na kuna kuongea kwa kuwa ipo fursa ya kusema. Tutafakari pamoja. Nimesikiliza kwa makini hotuba ya katibu mkuu CCM. Mambo matatu ameyasisitiza, nayo ni kumuhusu Mheshimiwa Tundu, kumuhusu Lissu, vyombo vya ulinzi yes, na mitaala ya elimu. Ni kumkumbushe tu kwamba kuna kuongea kwa kuwa kuna jambo la kusema na kuna kuongea kwa kuwa ipo fursa ya kusema. Tutafakari pamoja. Mwingine bwana ni John Heche. Hoja ya mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ya upotevu wa shilingi bilioni 9.5 kutoka mgodini inatumika kurahisisha yeye kuchukua hela za wananchi wa Tarime kinyume cha sheria haitakubalika. Hakuna halmashauri hata moja mkoa wa Mara mzima ya kuweza kulinganisha na maendeleo ya Tarime vijijini. Anasema hoja ya mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ya upotevu wa shilingi bilioni 9.5 kutoka mgodini inatumika kuhalalisha yeye kuchukua hela za wananchi wa Tarime kinyume na cha sheria haitakubalika. Hakuna halmashauri hata moja mkoa wa Mara mzima ya kuweza kulingana na maendeleo ya Tarime vijijini. Alafu mwingine bwana ni huyu anaitwa John Mrema. Huyu wengi mnamfahamu yule, anatoka Chadema. Anasema Dr. Bashiru amekuwa wa ajabu sana, kila siku anatoa maonyo hata kwa watu ambao hana mamlaka nao. Alimuonya Membe akapuuzwa, akaonya wabunge wasibadili neno kwenye sheria ya vyama akashindwa. Leo anamuonya Lissu, sijui hayo mamlaka akayatoa wapi, ajue yeye ni kiongozi wa wana CCM. Dr. Bashiru amekuwa wa ajabu sana, kila siku anatoa maonyo hata kwa watu ambao hana mamlaka nao. Alimuonya Membe akapuuzwa, akaonya wabunge wasibadili neno kwenye sheria ya vyama akashindwa. Leo anamuonya Lissu, sijui hayo mamlaka akayatoa wapi, ajue yeye ni kiongozi wa wana CCM. Sasa Lema naye anatupa Twitter nyingine kwamba katika dunia ya biashara hauwezi kufanya kazi bila brokers. Mliwakataa brokers nyumbani mkiwaona wezi, sasa mnafanya kazi na brokers wa Kenya katika biashara ya korosho. Ukitaka kujua watu wanawaza vizuri, inawezekana hawa ni wale mliowakataa huku wamebadili style na sasa mmepiga makofi. Katika dunia ya biashara huwezi kufanya kazi bila brokers. Mliowakataa brokers nyumbani mkiwaona wezi, sasa mnafanya kazi na brokers wa Kenya katika biashara ya korosho. Ukitaka kujua watu wanawaza vizuri, inawezekana hawa ni wale waliokataa huku wamebadili staili na sasa mmepiga makofi. Okay, tweet hiyo. Mwingine anayetweet hapa bwana ni Patrick Ole Sosopi. Huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Anasema mkiwa waongo mjitahidi kuwa na kumbukumbu. Basi tulishasema wakati wote hakuna kile kinachoitwa kuunga mkono juhudi za Magufuli. It was total business oriented. Mkiwa waongo mjitahidi kuwa na kumbukumbu. Basi tulishasema wakati wote hakuna kile kinachoitwa kuunga mkono juhudi za Magufuli. It was total business oriented. Sawa, Alafu chini yake akaweka tweet iliyo katika taarifa iliyoandikwa na gazeti la Mwananchi ikisema kwamba kwa kumnukuu kuinukuu inasema tuliamua waliohamia CCM kutoka upinzani wagombee, ikiwa ni moja ya makubaliano ya wao kuhamia, na tulikubali kwa sababu ulikuwa ni mpango wa chama kuhakikisha kata zote zinarudi CCM. Richard Kasesela, huyu ni mkuu wa wilaya pale Iringa. Tuliamua waliohamia CCM kutoka upinzani wagombee, ikiwa ni moja ya makubaliano ya wao kuhamia, na tulikubali kwa sababu ulikuwa ni mpango wa chama kuhakikisha kata zote zinarudi CCM. Richard Kasesela, huyu bwana ni mkuu wa wilaya pale Iringa. Sasa umesikia hapa.
John Mrema akisema hoja mkuu pana John Mrema akisema kwamba Dr. Bashiru amekuwa ajabu sana, kila siku anatoa maonyo hata kwa watu ambao hana mamlaka nao. Alimuonya Membe akapuuzwa, akaonya wabunge wasibadili neno kwenye sheria ya vyama akashindwa. Leo anamuonya Lissu, sijui hayo mamlaka katoa wapi, ajue yeye ni kiongozi wa wananchi. Kwamba ni mgeni katika hii taarifa bwana, naomba ni review sasa ile taarifa ya katibu mkuu wa CCM ambaye anaitwa Dr. Bashiru Ally. Yeye alinukuliwa akisema, akimtaka mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Chadema kuacha kutoa matamshi yanayochafua serikali na vyombo vya usalama na kumwalika kujiunga na chama chake kama ameshindwa kufundwa kisiasa aliko. Dr. Bashiru amesema hayo alipozungumza kwenye mkutano wa ndani wa chama chake ambako alilaani kauli zilizotolewa na Lissu kuhusu tukio lake la kushambuliwa kwa risasi na jinsi alivyovihusisha vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali. Kama amechoka kwenye chama kisichokuwa na itikadi aje CCM afundwe namna ya kuwasilisha na kuwasiliana na umma, kuchagua maneno, namna ya kuheshimu mamlaka, namna ya kupenda nchi yako. Haifai kiongozi aliyetaka kuwa rais wa nchi kuwa na matamshi ambayo hayachagui na hayaingilii athari zake. Kazi yake ni kuchapa kazi, ataumbuka, anasema. Aidha, katibu huyo wa CCM alitoa mifano ya matukio ya kiusalama ya ajali zilizowahi kuwapata viongozi wa kitaifa awali, akieleza kuwa matukio hayo pamoja na ukubwa wake hayakutikisa nchi na kuichafua. Amesema kuwa Lissu anasema alipigwa risasi mchana kweupe. Matukio mengine kama hayo dhidi ya viongozi wa serikali na wanausalama yalifanyika hadharani kweupe. Amesema aliwashambulia mchana kweupe, hata marehemu Edward Sokoine alipata ajali mchana kweupe. Askari wetu kule Rufiji waliuawa mchana kweupe, na matukio ya namna hiyo yanaendelea mchana kweupe, na wote wana thamani ile ile ya uhai. Naomba kutumia wasaa huu kuwakumbusha wanasiasa kuwajibika na matamko yao na kuacha ubinafsi, anasema Dr. Bashiru Ally. Katibu huyo amesema kuwa vyombo vya ulinzi na usalama nchini vinafanya kazi kubwa ya kulinda usalama na ndani ya nchi na mipaka yake, na vimepata heshima tangu kupatikana kwa uhuru. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.